Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Zaran Maki anaenda kwenye mechi yake ya kwanza ya dabi, lakini Nabi anaenda kwenye dabi yake sikosei kama ni ya sita. Ugumu unakuwaje ukienda kwenye dabi ukiwa ni bado ni kocha mpya, sababu nafahamu Nabi dabi yake ya kwanza ngao alishinda. Unaamini wewe ni kocha, ugumu unakuwaje katika vichwa vyao kuelekea hizi dabi? Kitazama mmoja ni mgeni, mwingine ni mzoefu wa hizi dabi.
Itakuwa dabi yake ya kwanza hapa nchini Maki, lakini kwa soka ambayo amefundisha Afrika, hii sio dabi yake ya kwanza. Kwa anajua mahitaji ya dabi. Mahitaji ya dabi anayajua. You don't get beaten kwenye dabi. Yaani ni kosa kubwa sana kufungwa dabi. Licha ya kwamba bingwa lazima apatikane. Yaani ingekuwa mechi ya ligi wanasema sasa hata ikadondokea sare. Lakini hii hata kwa mikwaju tutakesha pale hadi asubuhi. Yaani pale lazima mmoja awe bingwa. Yaani kwa mikwaju pia lazima. Kwa anajua kabisa mahitaji ya dabi, hutaki kufungwa. Sasa hivi lazima atakuwa ameshaona ile atmosphere hata kwenye Simba Day, anaona kumbe ndo wako hivi. Kwa anajua kabisa yani sitaki kupoteza hii mechi. Licha kwamba it's football, unaweza ukapoteza. Mimi naamini siku zote bwana, ukiwa na wachezaji wazuri guys wanasaidia. Wanasaidia wachezaji wazuri, asikwambie mtu. Yaani wachezaji wazuri wanasaidia. Haimaanishi kwamba huwezi kufungwa, lakini ukiwa unaandaa timu yako ukiwa na wachezaji wazuri, hata training sessions zinakuwa ni sio zile ngumu. Yaani kuna message yani unampa mchezaji, huhitaji hata kumwambia mara mbili, anajua jinsi gani ya kutekeleza. Kwa hiyo pressure no, hakuna pressure kwa Maki. Sio kocha kijana. Kwa mfano labda leo hii mimi ningekuwa kocha wa Simba, yaani saa hizi kiukweli ningekuwa na mawazo mno, kwa sababu kijana bado, yani sina hata yani maisha yani mengi kwenye ya muda mrefu kwenye kazi ya ukocha. Yaani naweza nikawa nawaeseka muda wote namwangalia namba 2 wangu na aliangalia bench of what do we do, tunafanyaje. Nitakuwa na vitu vingi sana vinaendelea kichwani, sijui nitumie mfumo huu, sijui nitumie hawa, sijui nifanye hivi. Nitaangalia tape labda za Yanga mara 100 100, ziko vipi, wanachezaje. Lakini kwa Zaki no problem, Maki no problem. Yaani amesha fundisha sehemu nyingi mno. Ana experience ya kutosha sana. Sio kwamba labda hana hofu ya kupoteza, kila kocha anapenda kushinda. Hata makocha wakubwa wale pia hata hofu ya kupoteza wanayo. Sir Alex aliwahi kuwa na hofu ya kupoteza. Lakini experience yake ya kushinda mechi nyingi kibao, kwa nini uwe na hofu ya kupoteza? Lakini anajua hakuna kocha anayependa kupoteza, ila tu kwa kuhusu wasiwasi, siamini kama Maki ana wasiwasi. Yaani inawezekana ukamwambia bwana mechi tunacheza kesho, fine, it's okay. Hana wasiwasi wote. Yaani iwe Maki iwe Nabi, wale makocha wote wawili washazicheza dabi za kutosha, ni makocha ambao wenye uzoefu. Hakuna kocha kijana. Ingekuwa kuna kocha ambaye fresh katokea sasa hivi, katokea kwenye kozi zake pale, ndio ningesema sasa pressure itampata. Na pressure ikikupata hivi wachezaji wanaona, unaambukiza hadi kwa wachezaji. Wachezaji wanakuwa hawana uhakika na wewe. Kwa hiyo hata ukatengeneza mfumo mzuri uwanja wa mazoezi, wachezaji wanakuwa na wasiwasi. Huyu kocha mwenyewe ana wasiwasi, hiki anatutulisha kweli. Lakini kwa sasa hivi inawezekana Mark sasa hivi anaweza hata kaenda uwanja wa mazoezi, yani anatabasamu, amerelax. Ukishatabasamu ukirelax, wachezaji wanajua kocha anajua anachokifanya. Kwa na mchezaji anakuwa mkubwa, anaona I trust my coach. Kwa hiyo siamini kama kutakuwa na wasiwasi.
Kwa mpira wa spidi ambao Maki amekuja nao, kocha wa klabu ya soka ya Simba, na huu ndo mfumo ambao barani Afrika makocha wengi wanautumia mfumo huu wa spidi. Ukiwa kama kocha, mfumo wa kwanza kuingia ndani ya Tanzania na kocha kuutumia mfumo ambao huu mfumo wa 4-3-2-1 ambao ni mfumo wa spidi ambao kocha anakuja nao, unaiona wapi klabu ya soka ya Simba kwenye kucompete na baadhi ya timu zingine barani Afrika?
Bro, mfumo ni useless kama huna quality. Useless. Na mara nyingi huwa napenda sana mbinu, lakini nikiwasikia watu wengi, pale unajua pale kungekuwa na viungo wawili wa chini pale wa watatu, useless. Stop, stop. Quality ya wachezaji kutekeleza kile wanachokitaka. Kwa unaweza ukataka kitu chochote kile.
Hivyo Azania Chama alivyomlaza yule beki pale ni mfumo ule. Sasa quality. Quality. Okra alivyo drop pale kwenda kutengeneza kwa goli la kwanza, ni kama anaenda huku kageukia huyo kaelekea safari. Mfumo unamtaka Okra awe kwenye namba 10 juu. Kule kwenda kupokea mpira alikwenda kufanya nini? Alienda sehemu ambayo anatakiwa awe Jonas ama Kanute. Na ni mfumo ulikuwa 4-2-3-1, yeye namba 10, Jonas na Kanute kwenye base ya midfield. Yeye kule kaenda kufanya nini? Manake kama kocha unakaa, sikiza bro, mfumo wangu wewe hutaki kuwa huko, wewe unatakiwa kule juu. Lakini quality yake, nipe huo mpira. Ka dance kaondoka, bang, 1-0. Kocha tu utabaki hata kumsema staki. Si goli lile? Kwani tunacheza kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya kushinda. Ah, limepatikana goli kwa yeye kukiuka masharti ya mfumo. Mfumo unamhitaji awe nyuma ya kiombo. Huku kaja kufanya nini? Angeupoteza pale mpira afu tungefungwa. Ningesema wewe huku ilikuwa kazi yako ile. Hapana. Kwa hiyo mifumo yote yategemea na quality ya wachezaji. Kwa hiyo Simba watafanyaje dhidi ya timu nyingine? Sio about quality tu. Kuna magoli yanafungwa ni quality. Al Ahly walifungwa goli finali, Mwamba kapiga mkwaju, si quality tu. Haikuwa mfumo wa kocha wa Wydad kwamba drop pale, chukua mpira, piga mua. It's me nimedecide. Nimepiga ule mkwaju. Sakho amepata tuzo ya goli bora. Haukuwa mfumo wa Pablo ule. Mimi mwenyewe tu ubunifu wangu. Labda mtu mwingine pale angeogopa kupiga bicycle kick, angetaka labda kuweka hapa ama kufanya nini, lakini Sakho akaona no problem, leta Kapombe, bang. Kwa hiyo muda mwingine unahitaji quality ya wachezaji kukurahisisha mfumo. Sisemi mfumo sio muhimu, ni muhimu kwa sababu vinginevyo wachezaji uwanjani watakuwa kama vile kuku waliokata kichwa. Lazima uwe na structure uwanjani ambayo itamwezesha mchezaji mzuri kufanikisha vitu vyake kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo yes, nakubali mfumo wenye kasi utawapeleka wapi? Kushindana haitoshindana mfumo peke yake, itashindana na quality ya wachezaji. Kwa hiyo Simba wakiendelea kuimprove na quality ndio tutaona watashindana vipi, kwa sababu hatuwezi kuendelea kujidanganya. Yaani kuna teams na wachezaji ambao unasema kwa nini yuko Tanzania, kwa nini yuko Afrika? Ilifika kipindi Aliou Dieng alikuwa anahusishwa Ulaya, kiungo wa kimataifa wa Mali. Ulaya ninayozungumza sio Ulaya Mashariki, Premier League, Bundesliga, La Liga. Ligi kuu tano bora barani Ulaya, kati ya tano tatu zilikuwa zinahusishwa na Aliou Dieng. And then kuna kipindi alivyokuja hapa Tanzania, hamna kitu yule. Careful bro. Yaani haiwezekani ligi kuu tano zile bora zinamhitaji Ulaya afu sisi tuseme mchezaji wa kawaida. Haiwezekani. Wana wachezaji ambao wazuri. El Shenawy golini. So joke, one of the best goalkeeper barani Afrika. Na tunaona hata AFCON michomo alikuwa anaifanya na pia amechagua kwa mchezaji bora. Kwa hiyo quality ipo ya kutosha. Mamelodi jinsi wachezaji wao walivyo. Sijui Wydad Casablanca wenyewe. Pia Simba compete, anatakiwa compete. Lakini narudi pale pale kama nilivyokuwa kwa Geita. Nakuwa realistic. Ili tucompete na wale lazima tuoneshe quality hali ya juu. Hatuwezi tukakaa hapa nikasema wajua Simba, Yanga, Azam wamesajili vizuri nini. Fine, wamesajili vizuri. Yaani hata sibishi. Wamesajili vizuri. Kushindana na wale ambao wana hizo rekodi. Yaani mimi siwezi kukaa hapa na kusema eti Simba, Yanga, Azam wako katika level Al Ahly, mmoja na mataji sijui takriban 11. Tuchunge midomo yetu, unajua yani. Kuna muda mwingine tunapenda hizi timu zetu, lakini tuchunge midomo yetu. Yaani mimi siwezi kusema wao kwa level moja, mmoja na mataji takriban 11. Nikasema huyu mwingine sijui TP Mazembe na mataji takriban 5, 6. Of course sasa hivi kidogo ame drop. Lakini sio levels, yani tunajua amewahi kumiliki wachezaji wa namna gani. Kwa hiyo ili kucompete kule ndio itokee kama hivi anguko kama hivi la TP Mazembe, alafu na wengine mwe mnapanda. Sasa hapo ndio uanze kutegemea anguko la Raja, anguko la Wydad, anguko la Mamelodi, la Al Ahly. Kila la heri kwetu. Kila la heri kwa sababu siamini kama timu zote hizo 5 6 bora zinaweza zikawa na anguko moja. Unless tu itokee tu, imetokea tu ile ambayo apendaga kusemaga Manara fluke. Itokee tu tumefluke tu yani kwa timu zetu za Tanzania pa mpaka finali mpaka ubingwa. Lakini tukisema kwa quality wise, kwa ubora tu wa wachezaji, wa coaching, wa kila kitu, wametuzidi, and that's reality. Yani hiyo wametuzidi, lazima tukubali. Yani sasa hivi mshabiki wa Ruvu Shooting anakubali tu mimi Simba na Yanga wamenizidi. Ni reality. Yani mimi nikiwa mshabiki wa Ruvu siwezi kusema niko meza moja na Simba, mtu ambaye ametoka kutoa mataji 4 mfululizo. Nitasemaje niko naye meza moja? Ni uongo. Kwa hiyo siwezi sasa hivi kusema Simba, Yanga na Azam wako katika level moja na kama na Wydad, Mamelodi sijini wataenda.
Kucompete kwa ili utoe ubingwa lazima wafunge the very best. Lazima iwe hivyo. Wale Petro Luanda wale ili kwenda katika hatua ya robo finali ilibidi amfunge the very best Mamelodi. Analimtoa kweli Mamelodi. And then akaenda kufundishwa kandanda na Wydad. Football ilivyo, kwa nao akaona kumbe hii ndo level yenyewe jinsi ilivyo. Inawezekana, na kwenye football inawezekana kwa sababu baada ya Mamelodi kumfunga Al Ahly home and away hatua ya makundi, hata mimi nilikuwa nasema hawa jamaa hawa msimu huu mpaka ubingwa. Akaenda kutolewa Petro Luanda ambaye hata sikumfikiria. Na kocha wao Rulani Mokwena alikiri, alisema amefanya ye kama kocha amefanya makosa mengi sana. Kwa hiyo aliwaangusha wachezaji. Hapo ndo hapokuja ubora wa wachezaji naendana na ubora wa kocha. And then unaenda kucompete. Kwa hiyo kwa Simba, Yanga, kwa hiyo uliniuliza kesi ya Simba kwa mfumo wao wa kasi, wataenda kushindana na wale wengine. Tutaona, kwa sababu mimi siwezi kusema eti hawawezi. Hawawezi, mimi sio mtabiri. Nataka kuona mechi pale. Wakiweza je? Wakiweza kuwatoa je? Itakuwaje? Lakini ukiniambia kwa quality, ukiacha Simba walivyosajili hivi, tutabishana tu huku, tutatukanana. We bwana nini wewe unatubeza? Lakini huo ndio ukweli. Mmoja wa wachezaji bora wa Simba misimu mitatu minne iliyopita, Jose Luis Miquissone. Ukisema wachezaji bora wa Simba, yani waliokuwa wanachomoza pale top 2, Miquissone Chama ndio walikuwa wanachomoza pale. Miquissone alienda Al Ahly. Kwa performance za wale wengine bila kwa wanasema Yaani kuna muda unakaa ila Miquissone kweli tuweka bench kwanza. Kwa sababu unaona wale yani El Shahati anavyoperform, Percy Tau, Afsha, sijui Kada wanavyoperform, unakaa sasa ya Miquissone kaa kwanza bench. Hawa wamba kweli kweli. Huyu alikuwa the best player huko. Ndio jinsi ilivyo. Kwa hiyo umeenda kule unaona zile levels zingine zilivyo. Chama huko ndo the best playmaker wetu hapa nchini na kwa timu ya Simba. The best playmaker. And then wamwangalia yule Afsha wa Al Ahly, unasema that's levels. Level yuko busy, energetic, chance anataka funga. Quality aliyajua, sema okay, that's levels. Kwa kuna muda yes tunakaa tunaweza, mbona tumefunga goli bora ba. Yes, lakini mimi napendaga kuwa realistic. Yani ikitokea yes, asante. Isipotokea nakuwa mkweli, wale wametuzidi. Yani haiwezekani watu wanaotoa yani mara kwa mara. Wydad ilikombe wamelikosa kama misimu miwili tu hapa alivyotoa back to back Al Ahly. Yeye ndo alikuwa bingwa, kalitoa tena. Kwa hiyo sio bahati mbaya hiyo. Yani wanafika mpaka finali wanalitoa, hakuna bahati mbaya. Yani kwa football bahati mbaya hiyo hamna, ni quality. Al Ahly ilikuwa kidogo tu apige treble mara tatu mfululizo. Wamefika hadi finali. Haiwezi kuwa bahati mbaya, ndio wanakuja kwa Mkapa hapa tunawafunga. Lakini je, the end ina justify the mean? Jinsi ilivyo? Hapana, tumewafunga hapa, lakini nani bingwa? Jinsi ilivyo. Kaizer ambaye hapa alikuja alimtoa Simba alipokutana finali na Al Ahly alikula lungu tatu. Tatu sijui nne ze tatu. Fresh tu. Walikuwa full dominated. Kwa unaona quality jinsi ilipo. Maybe one day tutafika, kwa sababu hivi vitu pia vinaendana na budget. Yani lazima tu wa kweli. Yani kuna wachezaji yani ukiangalia huko mishahara wanaolipwa kama yule Al Malul fullback yule Al Ahly alipo hela nyingi sana, sijui milioni 800 kwa mwezi. That's crazy bro. Hela nyingi sana. Hii si inawezekana hiyo hela hiyo ndio bajeti yetu ya usajili bro. Al Ahly walimnunua beki wa Raja Badru Banuni bilioni 4. 4 billion one player, na quality hali ya juu kweli kweli. TP Mazembe kuna kipindi walikataa kumuuza Meschack Elia kwenda Al Ahly. TP Mazembe walikuwa wanahitaji, walikataa bilioni 5 au 6, 6 ilikuwa ya Al Ahly, 6 billion. Nafikiri si hata ile overall usajili ule hatuwezi kufikia huko. Na hiyo ndo quality kweli, na ukimwangalia nafikiri sasa hivi Meschack Elia yuko Young Boys sijui. Unaona ni jinsi ilivyo, ndio quality hivyo. Quality nzuri lazima itakucost tu hela nyingi. Na hao ambao tuliokuwa nao sisi hapa, Mungu saidia. Maana wakiperform vizuri watakuja wenye hela zao, watakuja. Huo ndio ukweli, yani lazima tuwe realistic. Kwa hiyo Tanzania Simba hawakutaka Chama na Miquissone wabaki, walitaka, lakini moja, kuna klabu inafanya biashara, lakini mbili, mchezaji mwenyewe. Mimi nishawahi kuongeaga redio, hata kama bosi wangu alinimind fresh tu, lakini mimi leo hii wakija Sky Sport ni uongo, yani siwezi nikasema unajua mimi nakomaa hapa Wasafi. No, nitataka zaidi kuwa promoted.
Kwa hata mchezaji inakuja ofa kutoka Al Ahly anasema my goodness. Yaani hili ni train ambayo linapita mara moja tu, vup, alirudi tena. Kwa hiyo imekuja hii ofa, chonde chonde kiongozi, naombeni niende. Na mimi nikaona Al Ahly jinsi ilivyo. Lile club liko vipi? Kwa nini wametoa mataji yote wanachezaji? Kwa hiyo ni yale hata mshabiki saizi. Mimi of course nikiwa mshabiki naelewa, sitaki mchezaji wangu mzuri aondoke. Lakini mchukue huyo huyo mshabiki ambaye labda anapiga kelele anasema nini? Bwana wewe si uko hapa saizi umelaza biashara yako hiyo. Mimi nakulipia kodi, biashara yako iko pale na kuongezea na mtaji wako sio wa milioni, nakupa mtaji wa milioni 15, naomba hapo uondoke. Ataondoka. Hawezi komaa na wewe hapo hapo. Ataondoka, atafuata promotion zaidi. Kwa ukiacha kwamba yani ni wako beta kuliko sisi, lakini tukijifanya viburi sana, nyisi viburi na kuja kuchukua mchezaji wako mzuri, na hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya, hakuna. Kwa sababu yule mchezaji kwanza ataweuka. Inawezekana wewe unampa milioni 10 kwa mwezi, kwa hiyo anakuambia wewe unalipa milioni 10, sisi tutakulipa hata milioni 90 hata 100 kwa mwezi. Bro, milioni 100 kutoka milioni 10, nione huruma hisi, yaani siwezi kuikataa yani. Yaani nitakuja tu bana, naombeni tu niondoke. Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Ndio maana nasema ikitokea hata viongozi wenyewe wajua, wachezaji wajua, makocha wanajua, inatokea tunatoa ubingwa wa klabu bingwa ama kombe ya shirikisho. Mimi leo nasema hata waikate hii, it's a fluke. Yaani kwa quality wise hapana. Ni sawa sawa leo hii niseme Ruvu Shooting awe mabingwa NBC, ni fluke kabisa, kwa sababu kwa quality haiwezekani. Yani Ruvu akawazidi Yanga, Simba, Azam, haiwezekani. Kwa akitoa ni fluke, sio tu ile ability. Leicester alivyotoa Premier League kwangu mimi ni fluke, ndio maana mpaka sasa hivi yuko wapi? Yaani basi kama ingekuwa ni uwezo wake angalau angekuwa anamaliza hata top 4 tangu alipotoa ubingwa. Yuko wapi sasa hivi? Hata kumaliza nafasi ya Conference League kaikosa. Where is he? Kwa hiyo kwetu ni fluke. Na si timu zetu tukitoa kombe ya shirikisho ama Champions League, it's a fluke. Huo ni ukweli. Tukae mnitukane matusi yote mnayotaka, rangi zote mnionyesha ambazo sijai kuziona, ni fluke. Ninachohitaji mimi timu zetu zicompete, shindana pale uwanjani, wachezaji jali jezi, waheshimishe mashabiki, compete. Hakuna mshabiki mjinga bana. Yaani Simba si wale walitolewa na Orlando, umeona mashabiki wanalalamikia wachezaji, so wameona wachezaji wametoa performance. Hakuna kitu kinachouzi kama uone wachezaji uwanjani, yani no sweat tu, ile unagoma, lakini mshabiki aone timu yake imekula tano na wachezaji yani pale uwanjani, yani ile jezi ile haitamaniki, imechafuka jasho, wamecompete. Fair play, tumezidiwa na timu bora, ila mmeheshimisha nembo, mmejali, mmeperform, mmekimbia, mme energy, mmefanya kila kitu.